Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, ni kwamba Harmonize sakata lake la kuelekea kanisani katika kanisa la mchungaji Tony Kapola, wengi wanamuita Pastor Kapola, ambapo tunaona Harmonize aliweza kufika pale kanisani na tunaona aliweza kujumuika na waumini mbalimbali. Sasa kupitia yeye Harmonize amesema kwamba anakataa kwamba yeye hajalipwa, au sio? Yeye aliweza kutoa ujumbe na kusema ukimpa sikio Mungu, shetani anawaingia masikioni wanao kuzunguka. So hata ukisema humsikilizi shetani, bado utamsikia akiongea kupitia binadamu. Went to Pastor Tony to spend my Sunday nione watu wakijifunza. I just wanted to be where God speak as a lot going on in the world. Inachekesha kuona baadhi ya watu wakizani nimelipwa to be there. Lord. Sishangai cause nobody knows when in BBSS level of money. Hakuna mchungaji anaweza kunilipa au kununua imani yangu. Nishavuka huko. Proudly Muslim forever, I'll be going church. Hasa zile zinazofundisha kumjua Mungu and how to be good person and make money. Keep it, how to spend it. That is how my man tells me now big 30. Naomba nikuelezee kitu kimoja, ni kwamba Harmonize hapa anasema kwamba kuhusiana na yeye kumpa sikio Mwenyezi Mungu. Okay, kwa hiyo alisema kwamba watu wanaomzunguka kuna moja ama nyingine wanaongea kwa sababu kuna moja ama nyingine. Anasema kwamba kuna wakati yeye anatamani kumjua Mungu, lakini shetani anaongea kupitia binadamu. Kwa hiyo hakuna mtu wa kumlipa pesa kununua imani yake, na anasema kwamba siku zote atakuwa Muislamu, lakini atakuwa anaenda milele kanisani kwa sababu zile zinazofundisha kumjua Mungu and how to be a good person. Manake kanisani anaamini anaweza akapata kile anachokitaka, lakini pia kufundishwa jinsi ya kuwa mtu mwema na usio na kutengeneza pesa, na kutokana yeye na miaka 30 inabidi aweze kwenda sehemu ambayo ni muhimu sana, au sio, kwenye maisha yake. Unajua hata Tony Kapola anasema kwamba unapomwona Harmonize hapa kanisani ni kwamba kuna kitu anakitafuta. Kwa hiyo kwa wale wenye imani za Kikristo msiende sana kumshambulia Harmonize, ni kwamba yeye amechagua kwenda kanisani na kumtafuta Mwenyezi Mungu anahisi yeye atakayemsaidia. Kwa hiyo naona comment mbalimbali, nisingeweza kusoma comment kwa sababu issue hii imekaa kimkakati zaidi, nisiweze kuvunja sheria. Dondosha maoni yako, lipi la kumshauri Harmonize, hakikisha una subscribe.